Karibu katika mwendelezo wa kuyachunguza maandiko. Leo tutajadili kidogo maandiko matakatifu na tuombe. Tunakushukuru Baba Mungu kwa upendo wako na nguvu zako. Hatimaye umetuleta katika siku nyingine tuweze kujifunza maandiko yako matakatifu. Uwe pamoja nasi katika jina lako Yesu, amina. Kama tulivyoona kuisha kuyaona katika masomo yaliyopita ya kwamba mtu awaye yoyote atakayeweza kuvunja amri za Mungu na kutokuwa na ushuhuda wa Yesu, pia asipokubali kutoka katika tawala za kidini, tawala za kidunia zilizovaa mavazi ya dini, hawezi kuokoka. Siku Yesu atakapokuja hawezi kuokoka. Kuna wenzetu baadhi wamejaribu kusema ya kwamba sheria au amri 10 ziligongelewa msalabani, kwamba tunaokolewa kwa neema. Ni kweli tunaokolewa kwa neema. Anakwambia kwamba amri ni za Wayahudi, sio sisi tena. Amri zilikuwa ni za Agano la Kale, sio sisi wa Agano Jipya. Lakini tukirudi leo tutasoma kitabu cha Waebrania. Tutaposoma kitabu cha Waebrania 4 kuanzia ile fungu la 8, Mtume Paulo alijaribu kuiongelea hii amri ya 4. Anasema, maana kama Yoshua angaliwapa raha, asingelinena siku nyingine baadaye. Asingeliinena siku nyingine baadaye. Basi imesalia raha ya Sabato kwa watu wa Mungu. Kwa maana yeye aliyeingia katika raha yake amestarehe mwenyewe katika kazi yake, kama vile Mungu alivyostarehe katika kazi zake. Basi na tufanye bidii kuingia katika raha ile, ili kwamba mtu yeyote asije akaanguka kwa mfano huo huo wa kuasi. Maana neno la Mungu li hai, tena lina nguvu, tena lina ukali kuliko upanga waya wote ukatao kuwili, tena lachoma hata kuzigawanya nafsi na roho na viungo na mafuta yaliyomo ndani yake, tena li jepesi kuyatambua mawazo na makusudi ya moyo. Wala hakuna kiumbe kisichokuwa wazi mbele zake, lakini vitu vyote ni utupu na kufunuliwa machoni pake yeye aliye na mambo yetu. Kwa hiyo tunaona hichi ni kitabu cha Waebrania, waraka wa Waebrania 4 kianzia fungu la 8 mpaka fungu la 13. Mtume Paulo anajaribu kueleza wazi ya kwamba imesalia raha ya Sabato. Na tunaposoma kitabu cha Kutoka 20 pia tunapata kuona amri 10 za Mungu wakati akiwaambia wana wa Israeli. Sabato ni moja kati ya amri 10 za Mungu, lakini wanadamu wengi leo wameweza kuikanyaga Sabato ya Mungu na kuchukulia ya kwamba ni kana kwamba kila mtu anaweza akachagua siku yake yoyote ya kuabudu. La hasha, usidanganye nafsi yako. Mungu ana makusudi ya kutenga siku maalum kwa ajili ya pumziko la mwanadamu. Unaposoma Kutoka 20 fungu la 8 anasema, ikumbuke siku ya Sabato itakase, siku sitafanya kazi, utende mambo yako yote, lakini siku ya saba ni Sabato ya Bwana Mungu wako. Siku hiyo usifanye kazi yoyote, wewe wala mwana wako wala binti yako wala mtumwa wako wala mjakazi wako wala mnyama wako wa kufuga wala mgeni aliye ndani ya malango yako. Maana kwa siku sita Bwana alifanya mbingu na nchi na bahari na vyote vilivyomo, akastarehe siku ya saba. Kwa hiyo Bwana akaibarikia siku ya Sabato akaitakasa. Sabato imekuja kwa ajili yangu mimi na wewe, mimi na wewe tukapate kupumzika. Sasa wewe wanakuandalia hadi pumziko, rafiki yangu, hutaki. Yaani unabishana na aliyekuumba. Kama gari lako, pikipiki yako, kwenye petroli uweki oili na bado unaendelea kukipenda chombo chako. Wanakwambia hii labda hichi chombo kinabidi kiende kilomita kadhaa ubadilishe oili.
Unafuata utaratibu. Lakini wewe Mungu aliyekuumba anakuambia siku sita fanya kazi, siku ya saba pumzika. Wewe unachagua Jumapili, unachagua Ijumaa, wengine Alhamisi, siku yoyote mtu anaojisikia mimi nitaabudu leo hapa, mimi leo napumzika. Hizo ni siku zako, hazina tatizo, unaweza ukajamria. Lakini Sabato ya Mungu ni takatifu, ni kamilifu, yapasa kila mwanadamu apumzike na kustarehe na kukumbuka ukuu na uumbaji wa Mungu. Hapo ndipo tutakapokuwa tunamrudishia Mungu tukufu. Na kwa wale ndugu zangu wengine, tutaendelea kujifunza na bila kuwa na shaka yoyote, tunaweza ukadondosha komenti yako chini hapo, tukaulizana maswali, tukajua namna ya kuendelea kusaidiana. Wewe utanisaidia mimi na mimi pia nitakusaidia wewe, lakini kiongozi chetu kiwe ni Biblia. Biblia pekee ndio kitabu ambacho kinaweza kututatulia changamoto zetu au maswali yetu. Na kama tunavyoona kabisa kwamba sheria ya Jumapili itakapotangazwa, kiini au lengo kuu ni kuanzisha siku bandia, siku ya mwanadamu kukaa sehemu ya siku ambayo Mungu ameitenga. Kwa hiyo hii ni ile pembe iliyonena maneno ya makufuru, kubadilisha taratibu za Mungu na kuweka za kwako. Ni sawa unamtukana Mungu, ni unamtukana Mungu. Ni sawasawa na chungu kianze kunena mbele aliyekifinyanga. Mwanadamu ni kitu gani mbele za Mungu? Mungu anakwambia mawazo yake na mawazo ya mwanadamu yako mbali kama mbingu na nchi vilivyo mbali. Kwa hiyo usitumie akili yako sana kuwa unaenenda katika njia za Mwenyezi Mungu. Muombe Mungu, funga, omba, soma maandiko matakatifu, Mungu atakusikia. Na karibu katika mwendelezo wa vipindi vyetu vya kuyachunguza maandiko. Usisahau kusubscribe, like na comment katika chaneli yetu ya Son of God TV Online. Hapa leo tumefikia mwisho, na usia mkubwa ni kwamba inatupasa wanadamu wote tuishi sawasawa na mapenzi ya Mungu. Sawa, hatukatai, ishi unavyotaka, ila usivunje amri za Mungu, wala kwenye sehemu ya Mungu usiweke mambo yako binafsi. Wengine wanadai Biblia imepitwa na wakati, wengine wanadai ya kwamba wewe umezaliwa mwaka 1900 sijui na ngapi hapa. Tumekuta dini zipo. Kiongozi, katiba ya watu wa Mungu ni Biblia. Asante sana, bye bye. Tutaonana wakati mwingine na tuombe. Tunakushukuru Mungu kwa kuwa umependa tujifunze maandiko yako matakatifu. Somo hili tumejifunza na ndugu yangu mtazamaji. Endelea Baba kutubariki, utubadilishe, Roho wako akapate kuwa ndani yetu, tukapate badiliko Baba. Kwa kuwa wakati mwingine muovu anapopambana na kutoa zile mbegu ulizozipanda, endelea kutupandia hizo mbegu na kuyamwagilia Baba, ili Mungu wetu tukapate kutoa matunda. Tunaomba haya machache tukiamini utakuwa pamoja nasi katika jina lako Yesu, amen. Karibu katika vipindi vingine. Asante, bye bye.